Mtazamaji wa kipindi cha Mtaani, Kinondoni kwa Msisili, huku bwana Kinondoni kwa Msisili, si ndio? Huku bwana, hawa mama unaona nyuma hapa wamenipigia simu. Sababu ya kuja huku wanasema kuna mama mwenzao anayefahamika kwa jina kama la Mama Samia, wamemchoka, hawamtaki. Sasa mimi nikaambia maneno ya kwenye simu sitaki, na kuja tuongee kwa nini Mama Samia hamumtaki. Na hapa nitaanza na mmoja mmoja, usitoke mtazamaji wa kipindi cha Mtaani. Ni mimi Sharifa Hamza. Mtazamaji wa kipindi cha Mtaani, kama unavyoona ili vibe unaloliona hapa ni kina mama wamekusanyana, hawamtaki mwenzao, hawamtaki. Kwa nini? Watatuambia wao. Mambo, unaitwa nani?
Safi. Naitwa Saradeo, mimi mtoto wa Kimakonde kutoka Msisili.
Sababu ya kumtaka Mama Samia ni nini?
Mama Samia huyu huyu mkorofi. Mama Samia huyu huyu tapeli wa mitandaoni.
Ehe, nataka kujua Mama Samia kwa nini, ili Mama Samia ni jina lake halisi au
Mwanae ndo Mama Samia. Jina yake anaitwa Chuda. Chuda unamjua? Chuda aliyotoka kijijini. Ana majina zaidi ya 7. Mara Vijawa, mara Siwajali, mara Msiba, mara Ivodi, hata mjui jina yake kamili nani.
huyu Mama Samia ana tabia gani ambazo nyinyi haswa mzitaki?
Yaani Mama Samia mkorofi. Mkorofi. Ana marafiki yao macho watatu tu. Marafiki watatu ndio wanombeba. Lakini Mama Samia huyu hamna hata anomtaka. Hamna anomtaka wala anomtamani. Sio umenielewa? Sio sisi.
Wale wote wale.
Wale wote walokuja hamtaki Mama Samia. Ukitaka nenda kawaulize. Mama Samia huyu huyu akakukopesha hela huko hadharani. Mama Samia huyu akikununulia bio kwa hadharani. Mama Samia huyu mgombanishi.
Sasa nataka mniambie, maana hapa Mama Samia mgombanishi, Mama Samia kafanya hivi, lakini kubwa haswa ambao Mama Samia alishavifanya mpaka nyinyi mnasema mlitaki ni lipi?
Hatumtaki.
Kwa hiyo mnataka ahame hii Kinondoni Msisili?
Hatumtaki. Hatumtaki.
Yule dada ana meno kuanzia hapa mpaka hapa, ana meno.
Hatumtaki.
Meno yake ile ya bandia. Kwa hiyo anakutafuta ugomvi makusudi. Ukimgusa tu anakwambia jino lake moja limetoka milioni 4.
Alipwe milioni 2.
Mara umefanya hivi, umefanya hivi, 200,000. Anakuchokoza mwenyewe hapo. Yaani kitu sio kitu, ye kitu.
Wewe ashawahi kuchokoza?
Mimi alinichokozea dada yangu, kanichokozea mashoga zangu mizizini. Marafiki zangu wa mizizini, anawafumbia na kuwafumbia shangazi yangu mpaka kupigana. Mdogo wangu mpaka leo hii sijui yuko wapi.
Naenda kumaliza kama
Tokea juzi anatishia ataleta defender amkamate, kosa si kosa kosa. Yaani yeye ndio yupo hivyo. Kwa hiyo sisi tumemchoka.
Mshawahi kumripoti kwenye vyombo vya serikali za mitaa?
Ukienda kumripoti, si unatoka hapa utaenda serikali ya mtaa. Serikali ya mtaa pale wanazungusha hivi hivi hivi. Ukifika polisi akiitwa anakwambia mimi Oysterbay yote ni uko hapa. Sasa yeye Abda uko hapa, sisi tuna kituo kizima. Hilo akaye akijua, afu tumeshamripoti. Na tunaenda kule kuripoti, tulijua kesi ya kwetu tu. Tunakuta mafaili yake hivi. Yaani kibao, sio sisi tunawala, sio watu wa Msisili. Wengine mpaka wanatoka Buza.
Kwa hiyo hamumtaki, mnataka aondoke kabisa huu mtaa.
Hatujui katokea wapi. Yaani hatujui katokea wapi.
naomba nipishe, naomba nisaidie
Kaja tu vupu vupu.
Pita anamtukana yeye. Huyu uchizi, huyu ana ukimwi, huyu ana hela, bia kaanza kunywa yeye leo. Huyu azai. Ye Mungu kama yeye mgumba, yeye alimuonaje kama mtu mgumba? Wenzao ana ukimwi, yeye mzima. Au tumletee picha yake alivyokuwa mnene. Au mnasemaje?
Kwa hiyo sasa hivi ni amekonda Mama Samia.
Ajiheshimu, mtaa wetu kaukuta na atauacha. Sisi tuna majumba yetu.
Kwa hiyo Mama Samia sasa hivi ni amekonda.
Atapanga sisi. Sio mwembamba yule, yule mnene mimi mwembamba. Lakini minyama hivi, kwa nini anachokoza watu? Tunanyamaza, hatupendi ugomvi, ila situchokoze, tunamjua.
Wewe ashawahi kukuchokoza?
Ukipita mara hiki, mara hiki, bia hajaanza kunywa yeye, sisi wenyewe bia tunakunywa na maisha tunayo. Lakini hatunywi bia kwa kumchokoza mtu.
Sababu
Kwa nini anywe bia mchokoze mtu?
nataka nijue mshai kufuatilia hili swala kwenye vyombo vya kisheria na mmefikia wapi mpaka mmeamua?
Ukienda sehemu yeye ndo wa kwanza kwenda, anaanza kushtaki. Anakuchokoza, ukimgusa anakwambia umemharibu mimba yake, sijui jina, si umefanyaje. Yaani kiufupi anakutafutia kuchokoza mtu ukikimbilia mimba.
Kwani Mama Samia mwenyewe anakaa wapi?
Anakaa hapo kapanga. Kwanza nikupe siri moja, yeye kapanga. Sisi hapa tuna majumba yetu hapa. Kwa hiyo kiufupi tumemchoka. Atuachie mtaa wetu, tuna majumba yetu. Serikali ya mitaa sisi tuna majina yetu.
Jamani.
Hilo la shughuli. Hilo la shughuli. Umenilenga jirani yangu. Mimi niliuza vijola 200. Wale watu waliposikia Mama Samia anakuja kwenye shughuli yangu walikuja watu 9 tu.
Kwa nini?
Walikuja watu 9. Hawamtaki. Kwa nini mwaliko Mama Samia?
Kwa Mama Samia ni tishio sana.
Tishio. Tishio dada wa Mama Samia. Mtu wenyewe kiganjani haenei. Tishio. Dada tumemchoka. Dada tumemchoka wa Mama Samia. Arudi kwao. Arudi kwao.
Kwa wapi?
Tunapajua. Tunapajua.
Sasa kwa nini mnamfukuza aliyakuwa huku yeye amepanga anajitafutia maisha yake, amtaki akae huku?
Hatutaki wangapi wamepanga na wana utulivu. Watu kibao wamepanga na wana utulivu. Ye nani babu? Ye nani? Ye nani? Kisa anapata migodoro ilooza na anawapa 2000 wakasuka nywele kama dola shilingi 500.
Mama, shikamoo.
Marahaba mzima.
Mzima, unafahamika kama mama nani?
Mimi naitwa Mama Epi, naitwa Fortu almaarufu.
Sasa mama Epi, mama yangu, mimi kila mtu hapa anamshutumu Mama Samia. Mama Samia kafanya hivi, kafanya hivi. Kwa hekima zako mama yangu, wewe kama mama naomba uniambie tabia kubwa ya Mama Samia ambayo ashai kuifanya wewe upendezwi nayo.
Mama Samia aliwahi kuifanya, siongelei za watu, naongelea tabia aliyoifanya kwangu mimi. Kaja kamkamata mwanangu wa 98, yeye sijui kazaliwa mwaka gani huko, kamkamata. Sisi tulivyostuka yule mtoto alali ndani, kwanza kamchukua kama bodaboda, anafanya madawa ya asili. Hata juzi tumekutana pasua nazi huko juu Kinondoni. Kwa maana hiyo alichokifanya, kamrubuni na madawa yule mtoto, kamrubuni na hela, anaenda kuchukua mkopo, anaonga watoto, anakuanga hela unayoitaka. Kutoka pale kamkamata yule mtoto, sisi tunasema kumulizia mtoto yule, kamchukua kamfungia ndani, akatangaza ndoa. Kutangaza ndoa na huyo mtoto wangu wa kwanza kuzaliwa, katangaza ndoa, wakati kamwacha mwanamke mjamzito, ana mimba miezi 8 huyo mtoto wangu.
Kwa hiyo mama, wewe Mama Samia mkweo,
Mama Samia mimi sijamlipia mahali, siwezi kusema mkwe wangu, ila amekaa na mwanangu. Mimi sijaipitisha hiyo.
mwanao amekaa nao muda gani?
Amekaa naye mwaka mzima. Umeelewa eh? Basi mwezi wa 6 ndo ameachana. Kwa maana hiyo walichochukuana wameenda kule kakaa naye, wakati bwana mzuri, sisi hatujapata matusi. Kuachana matusi matusi. Na hivi hapa anatangaza ana jiko la gesi kanipa. Wakati huo yeye amekuja kukamatwa na kwa sababu ni mwizi, tapeli wa kwenye mitandao, mwizi. Yaani yule anaweza kukuiba hata wewe kama umekaa hapo.
Mama.
Zote ziko kwenye akili. Na anawachukua watoto watu kwa ajili ya kuwauzia shisha. Mimi naishuhudia hiyo shisha. Anauza shisha yule na anavuta mashisha sio manini. Kwa maana hiyo alivyomchukua mwanangu kaja kukamatwa na watu kutoka Bukoba na maskari wa Oysterbay wakichanganyika maskari wametoka Bukoba na wamemkamatia kwa mganga kienyeji Sinza.
Sawa mama.
Kwa maana hiyo kutoka hapo alivyomkamata wamemchukua Mama Samia, wamemchukua kakamatwa mwanangu, kaenda kuhojiwa kwa Oysterbay, kaenda kufanyaje, kurudi anatangaza arudishie jiko lake, lakini yeye mpaka anatolewa mwanangu kauza pikipiki yake. Sisi tuko njaa, huyo mtoto ndo tunamtegemea, tuko njaa.
Mama. Sawa mama. Mama Samia wewe alikuwa mkweo kwa sababu amekaa na mtoto wako karibu mwaka mzima, si ndio? Mama Samia unataka kuniambia waje kukupa kitu chochote kama mkweo?
Ehe, kanipa hilo jiko la gesi analitangaza yeye, lakini mimi najua kupewa, sijui kurudisha. Hiyo ndo taarifa nayoitoa hapa, sikie. Moja, pili, juzi nasikia kaja kutukana. Bahati nzuri Mungu wake kijana. Mimi hiyo siku nimeamka asubuhi na washa jiko moto hauwaki. Nikaamua kuondoka kwa ndugu zangu. Sababu na mimi naishi kimizimu kama anavyoishi yeye. Nikaondoka kwa ndugu zangu. Nimerudi hapa napewa taarifa, kasimama pale, kaja kachukua chupa za bia, kamwagia mwanangu kichwani. Hii ni mara ya pili. Mwanangu mimi sio mwongeaji.
Kwa nini kamwagia pombe kichwani?
Kamwagia bia kichwani. Kashachana naye muda na mimba kabeba ya mtu mwingine. Na kapewa talaka za kufa kuzikana. Anachokifanya kila anapomkuta anamfanyia fujo. Kila anapomkuta anamfanyia fujo. Nimekutunza mimi kwa gharama zangu na nimelipa mahali mwenyewe.
Wakati anamfanyia fujo hizo, yaani hiyo ni kesi ya madai na iko hapa kituo kidogo. Anamwambia yule mtoto wangu amlipe 5,000 kila siku. Wakati wa pikipiki ya sasa hivi imeenda kukopa, yule mwanangu analipa pikipiki. Umenielewa eh? Kwa sababu yake pikipiki yake mwenyewe mwanangu alikuwa kamaliza nayo mkataba, wameiuza kwa ajili ya kumtoa yeye polisi.
Lakini mama, si mapenzi hayo.
Mapenzi kwa nini anatutukana si wengine? Ndio maana tujaingilia. Juzi kaja hapa katukana, kaniambia mimi nina ukimwi. Kaniambia mimi nina ukimwi. Kaniambia mimi sijui mweusi sijui kama nini. Mimi hapa mweusi rangi yangu naipenda. Ningekuwa sipendi, losheni zinaanzia 4,000. Nisingeshindwa kutumia losheni. Nikawa mweupe kama yeye alivyokuwa. Yeye mwenyewe mweusi kama kichuguu yule. Umenielewa eh? Na mimi sikuwa napenda ugomvi naye na sijawahi kugombana naye. Ila sasa ananitia kidole cha jicho. Sasa hiki kidole cha jicho anachonitia, mimi natoa taarifa moja, nimeshukuru mlivyokuja. Nilikuwa natafuta jana, nimemsaka sana kwa tochi. Nitafungwa bila sababu, nachai kufungwa mimi. Umeelewa eh? Nataka nifungwe kwa mara ya pili. Nitafungwa kwa ajili yake. Na kuonyeshana kidole pamoja na sio.
Mara ya kwanza mama, subiri. Mama, mara ya kwanza ulifungwa kwa ajili gani?
Naomba tu watu wa Msisili hii wanaonijua staili zangu mimi waniangalie, na sasa hivi niko sawa. Kama chizi kalogwa tena. Mimi nimetulia. Na nikipita siongei na mtu, sina baya na mtu. Niliyomzoea namwambia habari za saizi na hivyo. Siendi vijumbani, siendi kwenye shughuli. Sasa yeye ananifuatilia, mimi siendi kwenye shughuli, siendi vijumbani. Nakuta matusi. Na ananiambia mimi na ukimwi. Mimi ndiye anachukua labii moja ya kunithibitishia nina ukimwi. Kwa sababu yeye ana ukimwi, naona anajua kila mtu ana ukimwi. Mimi nampa taarifa, mimi ukimwi sina, ila hata kama nao yeye haumuhusu. Dozi kila mtu anakula, ndio maana zimekuwa aspirini. Zile aspirini zile kwa ajili ya kuongeza siku. Umenielewa eh? Kwa maana hiyo hutaki kunifuatilia maisha yangu. Aniache kama nilivyo. Analolitaka kubwa kwangu atalipata. Mimi sio kama Tom Sufini, ligi yangu mimi haishagi. Ligi haishi. Na ndio maana chokozi mtu. Oysterbay shaenda kuripoti. Hii sasa nikienda hii mara ya pili ni mimi au yeye?
Aya mama, pamoja na yote hayo, Mama Samia alishawahi kuwa mkweo. Je, wewe kama kipindi hiko sasa wakati mkweo, ushawahi kumuita chini, mwanangu, ishi na wenzio vizuri?
Anaongea na mtu anawekeka yule chizi na umri wake na wangu sawa.
Ana miaka mingapi?
Yaani yule umri wake na wangu haina taja ya kutaja, umri wake na wangu, yani yeye labda kanizidi miezi mitatu.
Nani?
Walai. Losheni na kupaka paka vinini wanaita makeup hizo ndo zinazostiri watu. Mimi natural sipaki makeup wala situmii nini. Ni hivyo unavyoniona mimi jeshi la mtu mmoja. Alafu mimi kutafuta najua. Yeye akitafuta hela yake atarajii kujenga nyumba kwa sababu tayari maisha yake amesha yatoa kafara. Alafu yule ndugu zangu wa Msisili mjiangalie. Nyinyi wa Msisili nyinyi watoto mnaigombana Mama Samia. Mimi mtu mzima yuko ulimwengu wa giza. Yule maisha yake ya baharini yule.
Kivipi? Kivipi mama?
Kwa mashetani binadamu yuko nyuma.
Wewe mama unawajua mashetani?
Yule shetani mmoja.
Wewe unawajua mashetani?
Yaani nawaambieni yule shetani, binadamu yuko nyuma. Mimi nimemaliza.
Kwa nini mama?
Yule shetani, binadamu yuko nyuma. La msingi ninalotaka kulitoa, moja, sitaki anifuatilie.
Mbili.
Na atakavyonifuatilia. Pili, aniachie mtoto wangu. Yule mtoto mimi mimba yake nimebeba kwa shida. Na watoto hao watatu, wa kiume ndio yule kambemenda, mwache pale palipombemendea. Aniachie mtoto wangu. Aniachie mtoto wangu. Sitaki. Yaani sitaki. Sitaki anafanya maisha yangu afu ananitangaza mimi na ziki. Mimi sina ziki, staili ya kupikia kuni naipenda hatari. Mimi ukinipa gesi kuiwasha sijui.
Kwani mama?
Kanipa gesi yenyewe nimeibutua, nimeiuza.
Aya mama, sawa sawa.
Sina hata gesi.
Mama, mama.
Najua anachonipa mimi chochote ajue kipo kwangu.
Sawa mama, mama, nisikie nikwambie. Sawa mama, wewe una ziki ndio kwa hapa, wewe kama wewe mama unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi nasuka nywele saizi yenyewe na kichwa nimekiacha. Nasuka nywele. Mimi ni mtu wa kujitolea wa Pasada. Wananipa hela zao za posho kila mwezi. Pasada. Hayo maisha yangu kuanzia mtoto na miaka kadhaa ni kwa Wamata, sasa hivi niko Pasada nahudumia watu wenye matatizo kama yake. Umenielewa?
Sasa yeye mbona umeshindwa kumhudumia? Mama, yeye
Yeye yule pale Baba yake hajulikani, mama yake hajulikani. Ndoa kailipia mahali mwenyewe na sijui kalipa wapi. Na huyo ustazi wa Msufini huyu ana mchezo wa kufungisha Sheikh Rashidi, ana mchezo wa kufungisha watu ndoa za mashaka. Na kama na yeye yuko huko kwenye ulimwengu huu atuambie. Yule sio shehe. Akipewa 200,000 ananunua hapa samaki, anampelekea wala yake, biashara inaisha, anaharibu watoto watu. Yeye anaharibu watoto watu.
Kwa hiyo huyo shehe ndo huyo shehe mama ndo anayemfundishaga ndoa.
Huyo sijui mtoto wa tatu au wa pili anafanya hivyo. Ndoa za namna hiyo bila wazazi kujua. Huyo shehe, hii ndoa mimi naijua ya pili.
Anaitwa shehe nani huyo?
Shehe Rashidi yuko Msufini hapo kunaitwaje hapo? Na jamia.
Kwa hiyo ukiachilia mbali Mama Samia kuolewa na mwanao, kashaozeshwa watoto wadogo wangapi?
Kuna mwingine hapa hapa huyu yule mgeni ana mwaka kama sijui watatu, katoka wa pili katoka huko alipotoka kamia hapa. Alipofika kule nasikia kamtupia mtu vitu, ndo kaja kumkamata huyu. Yaani akisharibu anahama eneo. Ni mtu wa kuharibu. Na ukipita tu anakuzomea, anakuchokoza. Mimi staili na anapokuzomea anakuchokoza, atakwambia umenikata hapa, ataenda kujikata mwenyewe, atakwambia umenifanya hivi. Sasa yule kuna siku kuna mtu atamuua, itabebwa maiti, itatupwa barabarani, atasema fulani. Mara ya mwisho mimi nilioendea Oysterbay, kaja kwangu analia, kasema kaibiwa TV saa 12 asubuhi, kasema kaibiwa TV, anatoka kwenye mipombe yake. Kusema kaibiwa TV, watu wamembisha, kila kimtaja eti mwanangu ndo kachonga mipango hiyo baada ya kuachana. Kila akimtaja watu wanamwambia mtoto huyo hayuko hivyo. Kila akimtaja watu wanamwambia mtoto huyo hayuko hivyo. Akashindwa. Saa 3 tunaona TV inapitishwa na pikipiki inarudi. Kuna mwizi anaoiba anarudisha. Kwa nini anatufanya namna hiyo?
Hamna mwizi anaiba.
Na kwa nini iko kituo kinambeba?
Basi mama,
Sema yeye kakamata defender, kamkamata huyo Abdalla nani sijui Oysterbay, Abdalla Selemani, kakamata defender. Na mimi nishaenda mpaka kule. Nikawapa taarifa wa maaskari. Kituo kakiteka yeye. Na ni kweli hapa akipigana na mtu Oysterbay, akipigana na mtu defender kweli zinazunguka mara 8.
kituo gani?
Mwanangu ashampa kesi karibu mara 3. Defender zinapita karibu.
Kwa hiyo mama, hapa kesho unakamatwa.
Mimi hapa, yani katika watu wote anawakamata, mimi mzuri aje kunikamata. Yani aje mimi kunikamata, mimi kule napapenda ugali wa bure, sheria ipo lakini kwa mwisho. Mwanzo unaanza kukamatwa na ugali wa bure. Ila hela yangu mimi siitoi. Kama nilivyofungwa mwanzo, nitafungwa kwa ajili yake. Nimeshakula kifungo mzima.
Sawa mama, nataka umwambie Mama Samia neno lolote la mwisho.
We Mama Samia, wewe ni mtoto. Hapa kwetu Msisili wenyewe tuko naishi na amani yetu. Mashughuli yanapita na watu hawapigani. Hata hivi kila shughuli ugomvi. Nani Mama Samia? Sisi hatutaki. Na mchokozi anayekuchokoza. Mimi sikuchokozi wewe Mama Samia. Sijui umezaliwa na nani? Usiokuwa na adabu, usiokuwa na mama, usiokuwa na baba. Mimi naomba uniache kama nilivyo. Mama Samia mimi asinifuatilie. Na amwache mwanangu kwa uhuru wake, amalize kulipa ile boda ya watu.
Kwani mama, si umesema wameachana?
Wameachana, anatoka huko anakunywa hapo. Akitoka grosario anakuja kumwagia bia za kichwa anamwogesha.
Kwa nini?
Mara juzi mara ya pili. Siku ya kwanza kampiga chupa ya kichwa. Yule mwanangu amjibu amrudishia, anasema huyu ananitafuta. Kampiga chupa ya kichwa siku ya kwanza. Piga chupa ya kwanza imedunda imeanguka. Kampiga chupa ya pili imepasukia kichwani. Ila mwanangu ana virasta. Ile chupa ikumzuru. Kutoka hapo kaenda yeye kuchukua arabi. Ndio hiyo anamwambia, katoka pale kajichana. Kasema amemchana. Kwa hiyo ndo anataka mlipe 5,000 kila siku. Huku analipia pikipiki ambayo yeye ndo alomsaidia nayo. Ana shukrani. Yeye anasema sisi maskini. Maskini sisi ndo pikipiki ilomsaidia yetu inayotusaidia sisi. Utajiri wetu sisi bado hatujanunua gari. Tumeanza na baskeli, sasa hivi pikipiki.
Sawa, mtazamaji wa kipindi cha Mtaani, huyu ambaye alikuwa anaongea hapa ni mama mkwe wa Mama Samia, aliyekuwa mama mkwe wa Mama Samia. Na huyu mama amjaoa, lakini Shesi alimfungisha ndoa.
Ndio mwenyewe. Hatujui. Wahindi ndio mwanamke anatoa mahali anamuoa mtu. Sisi sio Wahindi. Sisi wa Tanzania tuna mila na desturi.
Sawa.
Kwetu na ndugu tumesema hatutaki. Tumesema hatutaki, yeye ndo ameenda, tuna mtu anabaki baragashea, anadai nimeolewa mimi ni mke halali.
Haya ndo mambo ambayo yanatokea mtaani. Mama Samia hatakiwi, na hawa unaowaona hapa wote wameungana kuongea kwamba hawamtaki Mama Samia. Sasa nimemaliza na mama mkwe mwingine ambaye alifanyiwa vurugu na Mama Samia, namtaka hapa ni
Naitwa Zulfa, mama yake na Orhan Bey, Mrs. Samata.
kwa nini Orhan Bey?
Ndo mwanangu, ndo Mtoto wetu anavyoitwa.
Si majina ya Kituruki haya.
Ndo haya nimeyapenda nikampa mtoto wangu.
We.
Orhan Bey.
Sasa nataka uniambie Mama Samia amekufanyaje?
Mama Samia alimchukua mwanaume wangu na mimba miezi 8.
Jamani.
Kwa visa vyote na vitimbu akaenda kumuoa, maana kuolewa alioa.
Ehe.
Si unaelewa? Mwisho wa siku mwanaume ni naye, natamba naye, napimba naye. Si mnanielewa ndugu zangu? Mwelewi. Mwanaume ni naye, natamba naye, tunalea mtoto wetu.
Na sababu kubwa ya mumeo kuondoka kwako kwenda kwa Mama Samia ni nini?
Alilogwa.
Kwa hiyo ni mchawi.
Kinyama cha chini kilimvuruga. Ila kwangu hajiwezi, si unaelewa? Unaelewa ndugu wangu? Yaani ule bibi kibogoyo meno hana. Sasa kuongea sana mimi medium hii. Mizigo mingi hana vitu, hana viburudisho.
Wewe usina
Umeelewa? Viburudisho hana.
mumeo hayo kaja kukuhadisia.
Vitu vimezeeka, mimi bado mtoto.
Haya, kwa sababu humtaki Mama Samia, kwa sababu humuhitaji. Neno lolote la mwisho nataka umwambie Mama Samia hapa anakuangalia.
Yaani aondoke, alafu asimsumbue mwanaume wangu, akimwona popote hatakiwi. Talaka kapewa 60, sio tatu, kapewa talaka 60.
Kwa
Hatakiwi, asimsumbue mwanaume wangu, si unaelewa ndugu wangu? Yaani ndio hivyo. Taarifa nakupa bikitukinao.
kasikia.
Hey, amesikia yuko hapo pale. Kwani yuko mbali, yuko hapo.
Wapi anakaa Mama Samia?
Akae hapa, ila amekaa hapo kwenye kigenge.
Kumbe yuko hapo.
Anasikia yote mambo live.
Ah, mimi nataka nimpate Mama Samia. Jamani, nataka nimpate. Hapa unavyoona ni tunaenda nyumbani kwa Mama Samia, mama ambaye hatakiwi, anatakiwa kuhama huu mtaa wa Msisiri.
Yule pale ndugu mheshimiwa.
Jamani, habari zenu? Kwa nini hamtaki jamani? Habari kaka.
Huyu yuko kazini aondoke. Huyu yuko kazini. Wachukue tu kwenye TV.
Kazi yake Mama Samia.
Shangazi yake mbwana sio Mama Samia. Mama Samia anaweza kana shangazi kama mie. Sio shangazi yake mimi, mtoto wangu ndio mwanamke wake yeye.
Kwani walikufanyaje?
Mimi walichonifanya yule Mama Samia kwanza kajiozesha mwenyewe kwa mtoto wetu. Sisi hatujui habari Mama Samia kaolewa na mbwana. Hatujamwona mshenga kwetu wala sisi hatujaenda kwao. Hatujui chochote, tunasikia tu. Mwisho wa siku wamegombana na mbwana, wameachana, sisi tunasikiliza. Kwa hiyo sasa hivi juzi kulikuwa na shughuli hapo. Mama Samia akamtukana wifi yangu mke wa kakangu kwa matasa azai. Wakati sisi wenyewe wahusika hatujawahi kuongea hata siku moja. Yeye anamwambia mwenzie kama nani? Na kwa lipi amwambie mwenzie tasa?
Chochote cha kumwambia Mama Samia wewe kama.
Akome, akome hii familia kama alivyoikuta, aiache hivyo hivyo. Kamsumbua mtoto wetu wa kiume yule, kambementa sasa hivi kamtupa kule, hatujui yule mtoto ana madhara gani.
Kwa hiyo wewe mwanao ni ana miaka mingapi? Alikuwa ni mkubwa au ni mdogo?
Mwanangu wa 2000. Wa 2000 huyo mtoto wakwambia huyo mbwana huyo wa 2000.
Baada ya kuachika na yule mama nani mwanao anaitwa?
Ndio huyo mbwana Samata huyo.
Baada ya kuachika ndo kaja kwa mwana wewe.
Sasa hivi mimi ndo shangazi na huyo mbwana. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Mimi ndo shangazi. Yule baada ya kumwacha mtoto wa kakaangu anamtaka tena mwanangu wa kumzaa mwenyewe. Kwa hiyo kila siku anamtafutia sababu mwanangu alishamtongoza. Abu nakutaka ili nimkomeshe nani? Kaka yako.
Kwa mjumbe ushaenda kushtaki.
Na kwa mjumbe kwa sababu wanatakana mapenzi. Sio kawaida yetu. Sisi kawaida yetu tunakusikiliza, hatuendi polisi, hatuendi kwa mjumbe. Ila tumechoka na hizi habari zake. Mwanangu leo na siku ya tatu sijui yuko wapi.
Anamtafuta amletee defender. Kamfanya nini?
Kisa kamwacha.
Huyo mwingine, huyo alomwacha mtoto wa kakaangu, huyo anomtaka sasa hivi mwanangu wa kumzaa.
Kwa hiyo wewe Mama Samia ni mkwe wako kwa watoto wako wawili, tuseme.
Anatembea naye ndo anamfosi. Ndo anamfosi alale na Abu, amkomeshe mbwana, binamu hao. Yule mtoto wa kike, huyu mtoto wa kiume tumezaa. Kwa hiyo kaachana na mbwana, anamtaka tena na Abu.
Sawa mama, basi Mama Samia atakuwa kakusikia. Nadhani kama kwa hili
Akome mwanangu, amwache kwa huru, anampa kesi sizo. Yule mtoto mdogo kashatembea na kaka yake, leo anamtaka na huyu wa nini? Na yule mtoto mdogo anamtakia nini? Anamfukuza mpaka leo mtoto wangu hajulikani alipo, anamtafuta na defender. Kwa ugomvi gani alomfanyia? Kwa lipi? Nataka mwanangu abaki kwa huru. Yeye anasema kateka Oysterbay nzima. Kaiteka Abdalla Selemani sio nani ndo anampa hela. Kwa ugomvi kidogo defender. Mwanangu juzi kaja kukamatwa hapo.
basi mama, nadhani Mama Samia atakuwa kakusikia.
Akome.
Atakuwa kamwa.
Yaani akome.
Mtazamaji wa kipindi cha Mtaani, hili vibe ambalo unaliona hapa ni la kumkana Mama Samia aache kutembea na watoto wadogo. Kwa bahati mbaya au nzuri, Mama Samia mwenyewe tumempata, lakini amegoma kuongea. Amesema hataki kuongea.
Ana nini?
Anasema kwa sababu nyewe washari hawezi kuongea lolote.
Sio ushari, yeye ndo mshari, alikuwa anakuja kutukana
Yes, mshari. Yeye ndo anatukana ukipita nyeko nyeko.
wala sio ushari.
Ukipita lele.
Akilifanya amebanwa pale, mngemkazania angechukua pikipiki angekimbia.
Nipo live. Mrs. Samata. Tunaelewa? Angekimbia hawana sei, hawana sei.
Aliwahi kutoka na
Tapela mtandaoni ana sei gani?
Hii ni Kinondoni, hii ni Kinondoni gani?
Msisili, Msisili hey.
Hii ni Kinondoni Msisili, na leo mtaani ndo tulikuwa huku kwa Mama Samia. Wamejipanga wakazi na wanawake wa Kinondoni kwa Msisili, wanasema kwamba hawamtaki Mama Samia anayefahamika kwa jina la Mama Samia. Jamani, hii yote mnayoiona hapa ni hasira hizi taarabu. Nadhani Mama Samia atakuwa akawaelewa. Haya ndo mambo ambayo yanatokea mtaani, hizi ndo burudani za mtaani kwetu, na huu ndo uswahilini ambao mtaani kila siku tunakutana nao. Kwa leo ulikuwa na mimi Sharifa Hamza nikikuletea hili tukio la kumfukuza mtu mtaani ambaye analipa kodi mwenyewe lakini wenzie hawamtaki. Ushawahi kusikia wewe mtu analipa kodi mwenyewe, anaishi mwenyewe, lakini wakazi wenzie hawamtaki? Ana la kujifunza. Kwa leo mlikuwa na mimi Sharifa Hamza, mpaka wakati mwingine, rafiki yako wa muda huu, kula vibe la mtaani. Amumtaki nani?
Mama chukunao. Mimba ana mimba kubwa haijui baba nani.